Kaka umekuja.
Nini, kuna shida gani?
Kaja Nura hapa anadai pesa yake, yaani kafuka kaa mbogo. Pia yule baba nilienda kuomba kazi, kaja naye, lakini kuna mtu alikuwa naongea naye sikumsikia vizuri na kujitambulisha, alikuwa anakutafuta wewe.
Alikuwa ananitafuta mimi? Sawa.
Kasema Lizi, ila yeye hajajitambulisha.
Basi fanya hivi. Na hela moja hii ukampe huyo anayekudai. Hii nyingine hii utafanya matumizi hapa nyumbani.
Asante kaka. Ah, sawa.
Oh, Moleni. Njoo rafiki yangu. Unaenda wapi?
Kwa kina Tamasha.
Ehe, hapo hapo. Yaani kama vile ulijua. Sasa hapo ndio naelewa maana ya wewe sasa. Ukifika naomba kamueleze kuhusu mimi ndugu yangu. Yaani nampenda sana Tamasha ujue.
Hivi wewe Tamasha alikupa nini?
Hivi kwanza ulimfikishia taarifa kama nipo hapa nyumbani?
Kwani ulinituma kwamba nikamwambia kwamba umekuja?
Sikiliza kwanza. Shika simu, shika. Umeona nani anadunda si Tamasha? Yaani anadunda Tamasha tu, ngi ngi ngi. Tamasha tu. Kwa hiyo naomba ufike umuelezee kwamba bwana cha usumbufu wako yupo nyumbani anakusubiri.
Nenda kumwambia.
Ah, utatisha sana.
Haya, baadaye.
Ah, sawa. Msisitize bwana. Mwambie handsome Dembo Master. Mwambie hivyo kaka. Eti kaka dadangu. Ehe.
Baby, umenifurahisha. Kweli. Umenifurahisha kweli. Umeridhika? Mm. Sawa, mi ndo riziki mwanangu. Umejitahidi kweli kuvunja amani. Mi nimeridhika sana. Mm.
Daepi. Njoo.
Ah, unasemaje?
Simama hapa. Hivi humo ndani kuna mkeka?
Wa nini mkeka?
Yaani leo nimekaa hapa najisikia kudeka hatari. Nataka uje utandike mkeka hapa chini, nataka nideke kidogo.
Una akili timamu kweli wewe?
Akili? Ndiyo ninazo.
Mimi sina muda wa kufanya vitu unavyosema vya kijinga hivyo.
Kwa hiyo hutaki? Ah. Viburi sana wewe siku hizi. Kwa hiyo umekataa? Wewe Daepi wewe?
Na kazi.
Viburi tu.
Shoga yangu. Nimekuja kukuambia kaka amekuja.
Amekumisi sana.
Amerudi lini tena?
Amekuja juzi. Jana ameshinda na kuongelea tamasha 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 tamasha.
Usiniambie.
Ndiyo ndo hivyo kaja nyumbani, uje umsalimie. Kaja
Lazima je nimsalimie jamani.
Uje jamani, usiniangushe lakini uje.
Nitakuja tu. Masomo yake vipi anaendelea?
Mungu mwema amemsaidia, yuko poa.
Lazima jicho lazima nimuone.
Amekumisi uje jamani, amekumisi. Atafurahi sana kukuona.
Nitakuja. Lazima nije.
Niambie lakini mambo yanaendaje hapa nyumbani?
Mungu mwema yuko poa tu, sijui uko nyumbani mkotoka.
Si tuko poa, wadogo zangu wazima.
Wote wazima.
Mama je?
Wote
Haya bwana, mimi kuja kukuambia ila uje bwana, usiniangushe.
sawa, lazima nije.
Kangu atafurahi kukuona, kana namuona vile yani.
Kwa kweli.
Haya, karibu sana wifi yangu, mimi nitakusubiri, nitakuwa pale nyumbani.
Sawa, nitakuja tu bila jioni nitakuja.
Sawa, basi mimi niende.
Haya, salimia nyumbani.
Haya, wasalimia kina mama.
Haya, pia karibu tena.
Haya, asante.
Haya.
Hodi. Hodi.
Wewe. Vipi?
Zame dada.
Uzame nani na nani wewe? Hii? Wewe unanijua mimi? Unanijua? Mbona sikujui?
Unijui mimi?
Sikujui.
Wana nyula tamjaona na nyula.
Nulat, kuhusu nini?
Alichukua hela yangu. Alisema upo nyumbani. Ulikuja kule blue. Alisema si unaogopa watu.
Mimi.
Wewe.
Mbona mimi sikujui? Sikujui. Mbona nikodolea mimacho?
Wewe unijui kabisa mimi.
Sikujui.
Sasa sikiza dadangu. Nyula mimi nimekutana naye. Uliingia pale blue, akachukua hela yangu. Leo nimeonana naye njiani, akasema upo nyumbani. Kwa hiyo nikaona hebu nifuate. Kwa sababu sema kule nani pale blue uliogopa kuingia, sijui uliogopa watu. Kwa hiyo akasema bwana nenda nyumbani. Sasa leo unavyonifukuza mimi sikuelewi.
Naomba uondoke. Ondoka. Ni kaka mingine bwana. Haijiheshimu kabisa. Mtoka bwana. Mtokee.
Ah, poa. Poa.
Hii mikaka mingine jamani haijiheshimu kabisa.
Odi. Molini.
Be.
Mambo vipi?
Poa, karibu.
Safi.
Karibu.
Asante. Habari hapa nyumbani?
Salama.
Nimeona nikufuate hapa, nimeona nikufuate hadi hapa nyumbani. Yaani Molini, nakupenda sana.
Hivyo una akili? Yaani wewe ulivyokuwa huna nidhamu wala adabu, umeona mpaka uje hadi nyumbani. Ina maana hata wazazi wangu hujawaheshimu.
Hapana. Ni vile tu kwamba hata namba yako nimeshindwa kupata. Nimebidi nikufuate tu hapa nyumbani. Ila nakupenda sana Molini. Naomba nielewe hata mimi.
Hivi wewe utaniweza mimi kweli?
Ndio nitawezana. Mimi nakupenda kweli mimi.
Sijali huruma yako. Si yani jali mimi ni pesa.
Ni pesa. Kwani kiasi gani uenda utajitahidi hata mimi. Tutawezana.
Wewe ni mtoto mdogo sana.
Molini, nielewe mimi.
Nilikuwa nakusubiri hapa, kuna jamaa nimeonana naye pale anaitwa Lizi, ameniambia kwamba kwa shida ambayo unaitaka ima anaweza akakusaidia. Mwanangu mimi nimetoka mjini sasa hivi, nimeshuka hapa mchangani, nilikuwa na shida na shamba. Unaona? Ndio nilikuwa nataka nilime mwaka huu.
Kwa bahati mbaya mi mwenzako Mashamba yote nimeuza, nimebakiwa na hili moja tu, alafu ndio hilo hilo hata familia yangu ndipo inapotegemea hapo hapo.
Ndio. Kosa unaweza ukanisaidiaje hapo? Maana nilikuwa na shida na eka 2. Wameniambia hapa mchangani waga viazi vinakubali sana. Nilikuwa nataka nilime mwaka huu mwanangu.
Subiri kwanza kidogo.
Eh?
Elina!
Kuna mtu ambaye nataka unawasiliana naye?
Elina! Vipi?
Safi. Lakini naomba unisamehe kwa ile siku. Nilikimbia kwa sababu mazingira yalikuwa sio rafiki.
Aha, kwa hiyo nikitaka leo utakuwa tayari?
Ndiyo.
Basi naomba tukutane baadaye Paris.
Aya, sawa.
Ah, sawa, asante.
Habari ya kazi?
Ah, salama. Habari kijana?
Fresh za kazi bwana.
Ah, salama. Tuone, niambie.
Safi kaka. Hivi ushawahi kupenda wewe?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Yaani kuna mwanamke nampenda sana. Nampenda kweli kweli. Sijui hata nikwambieje kaka. Ukikona ni kadogo na tabia zake hata akaendani. Kana mapenzi ya kitapeli kikapenda. Shabugi ramani kaka. Nampenda sana Molini.
Kijana. La. Ah. Kijana, unajua mapenzi lakini.
Kaka, hey kaka, kwa yule mwanamke nimempenda kweli kweli mpaka hata sielewi chochote yani. Mbele sioni. Mbele naona giza brother.
Kijana, kumbuka mchuma janga hula na wakwao. Usije ukaingia alafu kakuta inakukosti. Na kushauri kama kakako, jitahidi sana unapotaka kuingia kwenye uhusiano, tafuta mtu sahihi kaka, kwa sababu mapenzi yanasumbua sana.
Sasa kaka, mwanamke ni yaani mwanamke yule ni mzuri. Yaani mwanamke nampenda lakini sasa ni muhuni toka zamani sana. Lakini moyo wangu umempenda mpaka hata sina hata jinsi kaka. Nimetokea kumpenda, hakuna kitu ninachowaza kaka. Nimeshindwa mpaka nimeona nije kwako nikwambie kaka.
Uzuri wa mwanamke sio sura. Angalia sana, usije ukaingia sehemu ambayo ikakupa shida maisha yako yote.
Kaka, nakosa hata jinsi kaka. Asante sana, nashukuru sana kaka. Ushauri wako ni mzuri sana. Ila nimetokea kumpenda sana yule mwanamke. Hata ukija kusikia mimi nimekufa, basi shida ni yeye.
Sasa mimi nakushauri tu kwamba bora ukateseka kwa muda mchache uliopo, sio ukaenda kujutia kwenye maisha yako yote. Kwa hiyo jitahidi sana kwenye kutafuta mchumba. Ninyi ni vijana, jitahidi sana kutulia.
Ila kwa namna jinsi nilivyompenda kaka, sidhani kama itakaa vipi.
Haya, asante.
Asante sana, nashukuru sana kaka.
Nashukuru. Basi sawa, kazi njema.
Nimempenda mpaka hata sivyokuwa kawaida.
Japo umeharibu, umenichanganya hesabu huko.
Samahani sana kaka.
Haya, kwa Ayubu, hujambo?
Ah, sijambo.
Ndiyo, ndio. Alafu we dogo, jana umeenda pale baa umefanya vurugu.
Ah, ni kweli nilienda pale. Ah, lakini sikufanya vurugu yoyote.
Hivi wewe dogo umetimiza miaka 18 ya kuingia baa wewe?
Ah, kwani unioni kwamba nimenyoa rasta? Au umeona mtoto mdogo ananyoa rasta? Unataka nichezee Simba ndipo ndio ujue kwamba mimi ni mtu mzima?
Dogo, pale baa kwangu wale wasichana wamelalamika sana. Unaenda unafanya vurugu. Sasa kuanzia leo sitaki uingie lile eneo. Umenielewa? Yaani kuanzia leo sitaki ukanyage lile eneo langu la kazi.
Ah, nimeelewa, lakini labda kama utaacha kuwaleta pale piskali pale ndio taacha. Ila ukiendelea kuleta wale wanawake wazuri pale mimi sitaacha.
Dogo, sitaki kazini kwangu nionekane mtu mbaya. Kuanzia leo sitaki ukanyage lile eneo langu la kazi.
Basi kila mtu afuate yake.
Nashukuru kwa kukubali wito wangu mrembo. Vipi? Leo umeniambia upo tayari?
Ndio.
Sawa, basi nilikuwa naomba tufike kwenye nyumba za wageni.
Sawa, nimekuelewa, lakini nilikuwa na shida kidogo.
Una shida gani mrembo?
Yule dada ambaye nilimwomba anisuke nywele anadai shilingi 1000.
1000 tu mrembo?
Ndio.
Sasa mimi nakupa hii hapa. Chenji inayobaki utaangalia chochote kitu.
Asante.
Basi sawa. Tuelekee basi nyumba za wageni.
Kabla hatujaenda huko, naomba ukanunue mpira.
Sawa. Basi ngoja mimi niende nikanunue chai.
Tajiri mwenyewe.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Kama kawaida.
Ah.
Uko poa?
Ni umenenepa kijana.
Kweli? Unanisikia tu nimenenepa wapi?
Ah, wewe una hela, acha zako hizo. Wewe umenenepa. Unajiona kwanza ulivyo na wili.
Mimi sina. Vipi lakini bwana, habari ya nyumbani huko?
Ah, kwema ise, Mungu anasaidia. Wazima.
Vipi wife anaendeleaje huko bwana?
Ah. Kuhusu wife mwanangu. Aje yani.
Kwa nini ndugu yangu?
Yaani kama ungekuwepo pale, mimi nakuhakikishia ungelia.
Kwa nini nianze kulia na wewe?
Ah bana, maisha Binti ni magumu.
Kuna shida gani? Magumu?
Maisha yanayoishi yule binti ni magumu sana.
Magumu sana.
Eh. Hatuna muda wa kuliongelea hiyo. Ila maisha anayoishi yule binti ni maisha magumu mno.
Eh. Sasa niko na ombi moja. Wewe sasa hivi kwani unakoelekea huko unarudi muda gani?
Mimi naelekea tu mjini hapa, lakini kwa kweli niambie kwamba nipitie hapa nikucheki nini siku yale kuhusu yale mambo yetu fulani hivi.
Eh.
Nikasema ngoja nipite sasa nikakutupa wewe mtu wangu sana.
Au sio?
Ndio.
Naomba nikuagize mzigo mmoja, sawa?
Ndio, ndio.
Ni kwamba hivi kuna jambo moja nikuombe. Kuna hela naomba nikupatie, ila naomba usije kumwambia Elina kama ni mimi nimekupatia.
Ndio, ndio.
Sawa?
Ndio.
Eh, naomba ukionana naye mwambie tu bwana, hii hela hii kuna mtu amenipa.
Unaona sasa ambavyo nikiona kwambia ni tajiri kila siku Una hela wewe, una hela wewe.
Hapana, mimi sina hela bana. Nimeikuta wapi hela mimi?
Usijali.
Sawa.
Kuhusu hii pesa imefika.
Basi
au usiwaze kabisa kabisa, hii hela mimi imefika.
Nakukubali sana ndugu yangu. Wasalimie huko endako bwana.
Ah, sawa, lakini ngoja Nipite akawa nifike hapo juu mimi nikachukua mbolea.
wasalimie na nyumbani huko.
Si unajua tena kipindi hiki.
Okay, yani kweli ni msimu wa kupanda.
Watu wangu sana.
Nakutegemea ndugu yangu.
Ah, sawa bana.
Basi poa.
Ah, mbaki salama.
Amina mzee.
Sawa, nje inatoa?
Inatoka.
Ah, maana ni muda sijaja huku.
Odi. Molini.
Lini?
Eh, habari.
Fresh bro.
Vipi?
Fresh, mambo yanaendaje?
Ehe, una shida gani?
Nilikuwa na shida na Molini.
Molini kumpata mida hii nyumbani? Tabu sana. Ulikuwa na shida naye gani?
Blaza, nampenda sana Molini.
Kwa hiyo wewe ulipo hapo unaumwa mapenzi eti eh? Sawa. Kwa sheria za TFF ngoja mimi nikupime nijue kama ni kweli una matatizo haya ama hapana. Oh, mzee, pole sana. Pole. Nimegundua bwana kwenye vipimo vyangu, nimegundua unampenda sana Molini. Lakini pia na Epi naye unampenda kaka. Sasa mimi nitakusaidia. Sawa? Mimi nitakusaidia. Molini utampata, utakuwa naye, atakuwa mtu wako. Sawa? Eh, sawa? Ah, alafu fanya fanya basi, mimi nitakupa dawa. Sawa. Nipe 5,000 hapo ndugu yangu.
Tano.
Shemegi, ya shemegi, shemegi hilo. Shemegi.
Mbona hapa 5,000 sina hapa shemeji. Labda nani baadaye labda.
Hauna 5,000?
Eh, naona.
Basi wewe nenda basi. Sasa nitakupa dawa kaka.
Ah, asante.
Umesema hauna 5,000 eh?
Eh, ndio.
Ah. Nitakupa dawa. Ah, Lizi.
Niambie.
Vipi mzima wewe?
Mimi nipo.
Hivi kweli upo hapa kijijini wewe?
Nipo, Mungu anasaidia.
Basi mwenzako una siku ya tatu hapa. Kila nikija kwenu sikukuti.
Tumeonana hivi, habari ya mjini?
Bwana mjini safi kabisa. Sasa nikwambie kitu. Nilipofika mjini bwana, nimeenda sehemu moja wanaita Zakiem Mbagala hiyo kaka. Kuna magari mengi hatari yani. Sasa sikiliza. Mbona nikikuona kama una shida fulani ndugu yangu?
Shida gani?
Hebu nishikie kwanza simu. Aisee, kwanza nianze na neno pole. Pole sana. Nilichokigundua kwa haraka, yule mdogo wako Elina ana shida kubwa sana. Alafu na wewe pia una shida kubwa.
Wewe umejuaje?
Kaka, tatizo kijiji hiki kina siri sana. Yaani itakiwa watu watangaze kama mimi huko mjini nishakuwa dokta. Sasa wenyewe wakutangaza ndo changamoto. Mimi ni dokta kaka. Natibu watu na mifugo.
Kwa hiyo unanisaidiaje?
Ah, wewe ni rafiki yangu. Mimi nitajua namna ya kukusaidia. Sawa? Mimi nitakusaidia vizuri tu. Vipi lakini unaenda nyumbani, si ndio?
Eh.
Mimi mwenyewe nilikuwa naenda hivi. Sasa nikisema niende hivi, itakuwa haijakaa sawa. Tusindikizane tu mpaka nyumbani.
Ndio.
Mimi nakukubali sana ndugu yangu.
Sawa.
Yaani mimi nakubali vibaya mno. Vipi lakini?
Sawa.
Hivi bado unacheza mpira wewe jamaa? Habari kaka?
Ah, safi habari.
Safi tu.
Ndiyo.
Vipi?
Ah, safi. Karibu.
Ah, samahani kaka, kama nakufananisha hivi lakini unajua kuna siku nilikuwa naenda kumuulizia rafiki yangu Lizi nyumbani kwao. Nilikuona pale nje sasa. Ndo nimekuona tena leo nikasema labda ni wewe kaka.
Ah, Lizi. Tuendelee maana sikumbuki.
Lakini sasa mi bwana, kwa kukuangalia tu wewe una shida ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nataka tufanye mazingira, kama utaniamini niweze kukusaidia.
Zungumza na kusikiliza.
Na hizi shida ni kwa sheria za TFF. Kwa hiyo naomba nikupime kwanza. Eh.